Hali gani mtazamaji wa Kwizera TV, karibu sana tuzungumzie tips za kimichezo. E bana kaka, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh. E bana, tuzungumzie mchezo wa Singida Black Stars na Pamba Jiji. Kwako wewe, maamuzi ya Amina Kyando uliyaonaje?
Maamuzi ya Amina Kyando, kwanza nitampongeza refari ambaye anafanya vizuri, refari wa kike, japo makosa madogo madogo hayakosi kuonekana uwanjani. Kikubwa zaidi kwamba tunachokizungumzia hapa ni ishu ambayo iliyotokea ya kushindwa kutafsiri sheria za ndani ya pitch, nikimaanisha kosa ambalo lilifanyika lililopelekea mpaka sasa hivi Amina Kyando na Abdalla Kamenga kuweza kufungiwa. Tumeona kabisa Amina na Abdalla, linesman namba 2, walishindwa kutafsiri kosa ambalo lilifanyika na kipa wa Singida Black Stars, ambapo kosa hilo ni kudaka nje ya box la penalty. Na unajua sheria zinavyosema kwamba kipa anapodakia nje ya box la penalty moja kwa moja inatakiwa kipa adhibiwe, amefanya kosa, na adhabu ambayo inatakiwa kutolewa pale ni labda apewe red card, lakini vile vile timu pinzani inufaike na nini? Na penalty. Sasa ni kitu ambacho Amina Kyando na Abdalla walishindwa kutafsiri moja kwa moja uwanjani, na kitu ambacho mimi kinanisikitisha sana, position ya Abdalla alipokuwa, ungesema kabisa kwamba Abdalla pale angesema kwamba hiyo ni kosa au ni foul, adhibiwe kipa ambaye kafanya kosa hilo kudakia nje ya box la penalty. Lakini Abdalla alikuwa ipo kwenye position nzuri ambapo anaweza kaona kabisa kwamba anyoshe kibendera chake, lakini hakufanya hivyo. Umeona TFF wameenda wamekaa, wametazama marudio ya mchezo, ya kosa ambalo lilifanyika, ikaonekana Amina Kyando na mwenzio walishindwa kutafsiri, na umbali wa Amina Kyando alipokuwa na kosa ilipofanyika, angekuwa ni referee mwingine ambaye yupo na umakini kama wenzetu wa Ulaya wanavyofanya, moja kwa moja angeweza kusema hii ni kosa.
Kwa hiyo asante. Kwa hiyo tuseme ni ule ubinadamu kwamba walipitiwa au ni kutokuwa na uzoefu wa kutafsiri sheria, kwa sababu wale ni professional na wapo kuamua michezo. Shida ilikuwa wapi hasa?
Of course huwa ni professional na mimi siwezi nikasema kwamba ni ubinadamu. Unajua kuna muda mwingine hizi timu ambazo kidogo ni kongwe, na wakizungumzia Singida Black Stars na Pamba Jiji, moja kwa moja utaipa Singida Black Stars kwamba hii ndio timu kubwa kuliko Pamba Jiji. Sasa yawezekana ndio binadamu upo kwamba walipitiwa na pressure labda ya mchezo, lakini vile vile unaweza kusema kwamba labda ujanti wa timu pia, kwamba bana huyu labda ipo kimataifa, labda huyu ana kiwango kuliko huyu, ikawa imefanyika hivyo. Lakini pia kwenye mchezo kuna mambo mengi sana, hatuwezi tukajua kwamba ilikuwa kuwaje ndani ya mioyo yao kama marefaris, unaelewa tena. Lakini mimi ninachosema kwamba yawezekana ni maprofessional wale wameenda darasani, wamethibitishwa na TFF kwamba wanapaswa sasa waanze kufanya maamuzi ya michezo, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. At the end ndo tumeona sheria imechukua mkondo wake. Kwa hiyo mizunguko mitano sio michache, lakini binafsi mimi kwa makosa haya ya marefari, nakumbuka msimu uliopita ni msimu ambao tumekuwa na tatizo kubwa sana kwenye ligi ya Tanzania ya marefari. Mara Simba amekutana na timu fulani, mara Yanga anakutana na timu fulani. Ukiangalia maamuzi ambayo yanafanyika ni mabovu. Ukiangalia dakika zinazoongezwa kama hizi timu mbili zipo nyuma, mpaka unaona kwa nini hizi dakika zimeongezwa hivi? Na ukiangalia muda ambao umepotea tofauti na zile dakika ambazo zimeongezwa. Kwa hiyo
Okay, ombi lako sasa wewe kama mdau wa soka kwa shirikisho la soka TFF wafanye vipi ili kuandaa waamuzi ambao watakuwa bora zaidi katika kuamua mechi zetu za ligi kuu?
Sheria zichukue mkondo wake.
Sheria ichukue mkondo wake.
Sheria ichukue mkondo wake kwa sababu kama watazidi kufanya hivi, mimi utanifungia mizunguko mitano, si ndio? Nitakaa nje. Ikiisha adhabu hiyo nitarudi. Kwa hiyo makosa yatazidi kuwa ni yale yale. Na kitu ambacho wangekifanya ili kabisa kuwaonyesha kwamba ninyi marefari wa Ligi Kuu Tanzania Bara mna makosa mengi, ilipaswa hawa mwisho wa siku kama inawezekana Tunachukua marefari labda wa huko South Africa, tunachukua marefari kutoka Misri, angalau hata mzunguko mmoja, yaani nusu mzunguko wakawa marefari kutoka sehemu nyingine, ili waweze kujifunza. Sasa hapa Tanzania unakuta watu ambao tunawakubali kwa marefari ni wachache. Arajiga tunamkubali, Kayoko tunamkubali, lakini kuna wengine ndio kama hivyo wanasema hamna fai. Yaani ni wachache sana ambao tunawakubali, lakini wengine ukiona maamuzi ambayo anayafanya uwanjani utasema hapa sio hivyo, kuna jambo inaendelea sio kawaida.
Au waamuzi wengine unakuta ni mashabiki kwenye timu, wana mapenzi na timu, ndio maana wanafanya maamuzi kama haya.
Tatizo pia hilo, tatizo wewe ni referee unakuwa ni shabiki kindakindaki wa timu fulani, mwisho wa siku yaani utabeba ule ushabiki ndani ya pitch, kitu ambacho sio. Wenzetu Ulaya mambo hayo hawana. Juzi kati huko wametoa taarifa huko Ulaya kwamba kuna baadhi ya marefari wamehusika, wamefanyiwa uchunguzi, ikaonekana wana sehemu za kubetia na wao wana akaunti za kubeti. Sasa refari una akaunti ya kubeti, unataka iweje?
Ni bana, ni hatari.
Wewe kama ni refari una akaunti ya kubeti, lazima utaingia uwanjani kwa mnajua hapa sasa mimi nataka nihakikishe kama labda timu fulani ishinde magoli mawili, labda apate penalty. Maamuzi kama lazima. Kwa hiyo kama una mapenzi na timu, mwisho wa siku hatuwezi tukapata waamuzi ambao wapo ni quality. Tutapata quantity lakini hatutapata quality.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, ni Andrew Nehemia akitoa tips za kimichezo, akidadavua zaidi jinsi waamuzi wa Tanzania wanavyoshinda kutafsiri sheria za mpira wa miguu, hivyo kujikuta matatani na kuadhibiwa na TFF. Bana, usisite kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Tutafute kwa jina la Kwizera TV.